Algeria itaandaa uchaguzi wa rais Desemba 12. Rais wa muda Abdelkader Bensalah ametangaza hayo kupitia televisheni ya taifa. Maandamano ya wiki kadhaa yalimlazimu rais wa muda mrefu Abdelaziz Bouteflika kujiuzulu mwezi Aprili na kuiacha Algeria katika mzozo wa kikatiba. Bensalah amesema tume huru ya uchaguzi itaundwa kusimamia uchaguzi huo. Tangazo la Bensalah la kuandaa uchaguzi mkuu linajiri siku chache baada ya maelfu ya watu kuandamana mwishoni mwa wiki iliyopita wakitaka viongozi wote walio madarakani kujiuzulu kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa. Wagombea wawili wa upinzani katika uchaguzi wa rais nchini Tunisia wamedai kushinda uchaguzi huo saa chache baada ya vituo vya kupiga kura kufungwa katika uchaguzi mkuu wa pili tangu mapinduzi ya Kiarabu mwaka 2011. Kulingana na tume ya uchaguzi, asilimia 45 ya wapiga kura walijitokeza katika shughuli hiyo, ikiwa ni chini ya asilimia 64 ya wapiga kura waliojitokeza mwaka 2014. Kais Saied mwenye umri wa miaka 61 ambaye ni mtaalamu wa maswala ya kikatiba aliyeshiriki uchaguzi wa rais kama mgombea huru amedai kushinda, akinukuu kura za maoni za baada ya uchaguzi ambao matokeo yake yanatarajiwa kutolewa kesho Jumanne. Wafuasi wa Nabil Karoui ambaye anazuiliwa gerezani nao wamesherehekea nje ya ofisi za chama chake wakidai ushindi. Kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Korea Kusini amenyoa nywele mjini Seoul kuonyesha kutokuwa na imani na Rais Moon Jae-in na waziri wake wa sheria Cho Kuk. Hwang Chong-an, kiongozi wa chama cha Liberty Korea, amenyoa nywele mbele ya ofisi ya rais wa Korea Kusini akimtaka Chong kujiuzulu. Hwang alikuwa ameonyesha hasira yake dhidi ya Rais Moon kutokana na kile amekitaja kama alikuwa anatumia mamlaka yake visivyo kwa kumchagua mtu mhalifu kuongoza wizara ya sheria. Chong aliapishwa na kuwa waziri wa sheria katika serikali ya Moon licha ya shutuma zinazomwandama za ufisadi. Chong anashutumiwa kwa kutumia ushawishi wake kumwezesha binti yake kupata nafasi ya kujiunga katika chuo kikuu maarufu nchini humo. Rais wa Iran Hassan Rouhani amezuru Uturuki na kupokelewa na mwenyeji wake Recep Tayyip Erdogan kuhudhuria kongamano la siku moja kuhusu hali ya Syria linalofanyika mjini Ankara. Viongozi wa Russia, Iran na Uturuki wanakutana katika mji mkuu wa Uturuki kwa lengo la kumaliza mapigano katika sehemu za kaskazini magharibi mwa mkoa wa Idlib nchini Syria. Viongozi hao vilevile wanatafuta suluhu ya kisiasa ya kudumu kuhusu vita vya Syria ambavyo vinaingia mwaka wa 9. Ajenda kuu ya mkutano huo ni hali mbaya Idlib, ngome ya mwisho inayoshikiliwa na waasi. Vita vinavyoendelea Idlib vimetishia uwezekano wa kusababisha idadi kubwa ya wakimbizi kukimbilia Uturuki ambayo tayari inawapa hifadhi jumla ya wakimbizi milioni 3.6 kutoka Syria. Na rais wa Ethiopia Abiy Ahmed ameomba kuwepo ustahimilivu kati ya raia wa nchi hiyo wakati alipokutana na viongozi wa kijamii wanaotaka kuunda eneo lao kujitenga na Ethiopia. Hatua ya jamii ya Kaficho ya kutaka kuunda serikali mpya ya shirikisho inatishia kusababisha msukosuko kusini mwa Ethiopia ambayo inakabiliwa na machafuko mabaya miezi miwili iliyopita kufuatia kuanzishwa kwa kampeni kama hiyo na kundi la jamii ya Sidama. Ethiopia imo katika mchakato wa kuunda majimbo huru 9 na katiba inataka serikali kuandaa kura ya maoni kwa kundi lolote la kijamii linalotaka kujiundia himaya yake.